Dokta, eti mtoto kitovu kikianguka sehemu za siri anakuwa hazai wala hazalishi by Mama Miradi. Inawezekana wewe umekuwa ukiambiwa mtaani kuhusiana kwamba kitovu cha mtoto kikiangukia sehemu za siri, haswa kwa mtoto wa kiume kikiangukia kwenye uume wake, basi mtoto huyo hatokuja kuzalisha tena katika maisha yake na wala atakuwa hazai. Je, ni kweli? Karibu kwenye somo tujifunze pamoja siku ya leo. Kama ni mara ya kwanza kuweza kutembea channel yangu, unaweza kusubscribe hapo chini ili uendelee kujifunza kuhusiana na afya ya mama mjamzito, lakini vile vile na mtoto mchanga. Ni kweli kuna baadhi ya jamii zinaamini kwamba kitovu cha mtoto mchanga, haswa mtoto mchanga wa kiume, kitovu chake kikiangukia sehemu za siri, yani kwenye uume wa huyu mtoto mchanga, basi mtoto huyu hatokuja kuzaa tena. Naposema kuanguka, maana yake kitovu hicho inawezekana tayari kilishakuwa kimetoka. Sasa mtoto labda na siku 7, labda na siku 3, 4 au 5, kilivyotoka kwa bahati mbaya kikaangukia sehemu za siri, yani kwenye uume wa huyu mtoto mchanga ambaye ni wa kiume, mwisho wa siku mtoto hatokuja kuzaa tena. Hakuna uongo ambao nimewahi kusikia kama huu. Kwa hiyo mama, usiwe na wasiwasi, haswa kama na mtoto wa kiume, endapo kitovu hichi cha mtoto huyu mchanga kaangukia kwenye uume wake na ukaanza kuwa na wasiwasi eti kwa sababu umesikia maneno hayo. Hakuna ukweli wowote ambao unathibitisha. Sasa inawezekana labda ni imani ya huko kwenu ambao mko nayo, na kiukweli naona imani hii ni ya uongo, wala hakuna ukweli kuhusiana na hili. Kwa hiyo nikutoe hofu kabisa kwamba endapo kitovu hichi kikaangukia kwenye uume wa mtoto wako mchanga, wala usiwe na wasiwasi, wewe kitoe, utakiweka sehemu ambayo unatakiwa kuweza kuweka. Kuna video ambayo nilizungumzia kwamba kitovu kikishaanguka huku kwenu huwa mnakiweka wapi na sehemu gani ya kuweza kukipeleka, utapeleka chooni au utakifukia. Kuna video ambayo niweza kuzungumzia, unaweza ukaklik suggestion hapa juu ukasikiliza video hiyo. Lakini kuhusiana na kitovu cha mtoto, hata kama awe wa kike au wa kiume, kiangukie sehemu ya siri, kwa kweli hamna shida yoyote ile ambayo inaweza kuja kutokea. Mimi naamini hivyo, lakini wewe kama unaona kwamba labda kuna utofauti kwenye jamii yako, unaweza kucomment hapo chini tukajua, lakini hakuna ukweli wa hilo jambo kisayansi ambao unathibitisha kwamba kitovu kikiangukia kwenye sehemu za siri za mtoto mchanga au wa kike au ni wa kiume, kwamba huyu mtoto hatakuja kuzaa. Na kama ikija kutokea hivyo, basi inawezekana kwa sababu nyingine ambazo zimepelekea mtoto huyu kushindwa kuweza kuzalisha au kushindwa kuweza kupata ujauzito huko mbele kwenye maisha yake, lakini si kwa sababu ya kitovu kilichoangukia sehemu za siri kwenye uume wake au kwenye uke wake kama ni mtoto wa kike. Kwa hiyo inawezekana unajiuliza maswali, je, kitovu mara baada ya kuweza kutoka kwa huyu mtoto mchanga, haijalishi awe wa kiume au wa kike, je, kitovu hicho unatakiwa kuweza kuweka wapi au unatakiwa kuweza kukitupa wapi? Ni wapi? Inawezekana umefundishwa huko kwenu kwenye jamii yenu kwamba kitovu weke sehemu gani na vitu vingi sana, lakini nitazungumzia kisayansi. Utasikiliza video hiyo na kuweza kujua kwamba kitovu unatakiwa kuweza kuweka wapi mara baada ya kuweza kutoka au mara baada ya kuweza kudondoka kwa mtoto wako mchanga. Karibu sana.